Yanakuja. Haleluya! Nguvu ya sadaka ya shukurani. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Ndo ule wimbo tumeimba. Wakapaza sauti wakisema, Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru Bwana. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Umeona ile alama ya kujiuliza ina maana kubwa kwenye uandishi. Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Umeona hiyo kitu? 10. Wale kenda, wale 9 wako wapi? Haya, mstari wa 18. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Sasa kuna hizo construction tatu, hizo sentence tatu zimenipa kutafakari. Hebu rudi kwenye ule mstari wa 17. Haya maswali matatu haya. Yaani huyu jamaa wametakaswa, wametendewa. Mwambie mwenzako tumetendewa. Bwana Yesu asifiwe. Tumetendewa kanisa zima. Sawa sawa, eh? Sasa hebu muulize mwenzako, je, hawakuomba wote washirika wa NLCC? Muulize hilo swali. Hawakuomba washirika wote wa NLCC? Wako wapi wale wengine? Meona hilo msingi wa swali. Yesu anashangaa, hawakutakaswa. Mbona nilitarajia wote wanishukuru. Ndio taraja la nani? La Yesu. Lakini swali la pili anauliza, wale wengine wameenda wapi? Wale wasioshukuru wanaenda wapi? Kwa sababu hakutegemea. Lakini swali la tatu, tuende mstari wa 18, anajiuliza mbona hawakuonekana? Maana yake alitarajia baada tu ya kutendewa, baada tu ya kufanya pamoja na Bwana, unarudi kumtukuza. Jamani, amina. Anasema wameenda, mbona wajaja kumpa utukufu ila mtu mmoja tu. Haya, mstari wa 19, huyu aliyerudi akafanyaje? Akaambia, inuka, enenda zako, imani yako imefanyaje? Imekuokoa. Huyu anapata mara mbili. 10 wote walitakaswa, ila huyu aliporudi kushukuru akaongezewa nini? Kuokolewa. Umeiona hiyo bonus? Unaweza ukatakaswa lakini ukabaki hivyo hivyo. Kwa huyu akawa kamili. Nilikuwa nasoma tafasiri za Kiingereza nikafurahia sana. Ni kama anasema your faith has made you holy. Sasa sio holy ya utakatifu, yani imani yako imekufanya uwe kamili kamili, ukamilike. Manake wale wengine walitoka na nusu, huyu aliyerudi kushukuru akakamilishwa. Leo utakamilishwa katika jina la Yesu. Hata yale yaliyosalia katika ibada hii ya shukrani, Bwana atayafanya yote katika jina la Yesu. Wewe andaa moyo wa kumshukuru, andaa moyo wa kumshukuru. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo kadha wa kadha nitakupitisha kwa haraka, yaandike. Mimi ni mwalimu, kwa napenda kufundisha. Sipendi ufanye kitu kwa sababu umetangaziwa. Napenda ufanye kitu kwa sababu umekielewa na unakifanya kiroho ili upate faida za kiroho. Bwana asifiwe. Nitakuwa na mambo machache tu ya kuongea. Jambo la kwanza ninalotaka ulielewe katika hili somo la nguvu ya sadaka ya shukrani. Andika, ni utamaduni wa watu wa Biblia. Ni utamaduni wa watu wa Biblia pale wanapotendewa kurudi kumshukuru Mungu. Ni utamaduni, it's our culture. Ni utamaduni wetu, sio kitu cha kushangaza, sio kitu kigeni. Hilo ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulielewe, na ndio maana, kwa sababu ni utamaduni, ndio maana wale ambao hawakurudi Yesu alishangaa. Alishangaa sana. Kwa tunaanza kuona ni utamaduni wa watu wa Biblia kumshukuru Mungu pale anapotenda, pale alipotenda na pale wanapoamini atatenda. Nataka uende na hayo mambo matatu muhimu. Ni utamaduni wetu sisi na ni utamaduni wa kibiblia tunapokurudi kumshukuru Mungu pale anapotenda, pale alipotenda na pale atakapotenda. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nasoma kwenye Biblia, kokote ambako Mungu alifanya mambo makubwa au aliwaahidi watu wake kufanya mambo makubwa, ukurasa unaofuatia walirudi kwa shukurani. Nikashangaa sana. Nilianza na kile kitabu cha Kutoka 14 ule mstari wa 31. Kitabu cha Kutoka 14 ule mstari wa 31. Ukisoma pale utaona huu kurasa, sura ya 14 inamalizia na utendaji mkuu wa Mungu kwa wana wa Israeli. Na ile mstari wa mwisho unasema Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Mungu, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Hao waliona kazi kubwa. Jamani, sisi NLCC tusipoiona kazi kubwa ambayo Bwana anaifanya hapa, tutakuwa watu wa ajabu. Sema amina kama unanielewa. Toka Januari leo tunamaliza nusu ya kwanza ya mwaka na tumeingia nusu ya pili ya mwaka. Wapendwa, sio rahisi makanisa zaidi ya 26 kufunguliwa. Sio kazi ya kibinadamu, ni mkono wa Bwana umetubeba. I tell you, kila unayemwambia haelewi, haamini, na sisi tulioko hapa hatuelewi, hatuamini. Habari amina. Lakini mimi nikirudi nyuma nikiangalia, ninajua tayari hapa yuko Mungu anayetenda na sisi. Sio mawazo yetu, sio akili zetu, sio elimu zetu, sio mipango yetu, wala sio chochote. Yeye ndio yupo. Na kama tutafika sehemu tukajizima data kwamba hatuelewi, hawa wenzetu wa kwenye Biblia wa Israeli kwenye ile 14:31 Kutoka, walipoona matendo makubwa ya Bwana wakasema hapana, hatuwezi kuendelea, lazima turudi kumpa Mungu utukufu. Na sisi tumesema hatuwezi kuendelea kwa yale aliyotenda, kwa yale atakayotenda sasa hivi, na kwa yale ambayo atatutendea kesho, tunamshukuru leo. Jamani, amina. Kwa tunaanza kuona, twende ile sura ya 15. Baada ya ile sura ya 14 kitabu cha Kutoka 31, wanahitimisha kwa kutendewa makubwa na Bwana. Sura ya 15 wanaanza shukrani. Sura ya 15 yote ukisoma, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu, yeye ni nani? Yote ukienda kule ndo unakutana na ile wakazama kama risasi. Si mnaijua ile wakazama kama risasi? Ndio iko kwenye hii sura hii. Kienda ile mistari ya mbele mbele kule utaona wanataja nini amefanya, nini amefanya, nini amefanya. Shukrani. Kwa tunaanza kuona shukrani sio jambo jipya. Shukrani sio kitu kingine. Shukrani ni kawaida yetu, ni tamaduni zetu, ndiyo hali yetu sisi ya kurudi kwa Bwana ili atutendee zaidi. Sema amina kama unanielewa. Jamani, amina. Jambo la pili kwenye nguvu ya ibada ya shukrani. Jambo la pili, Mungu anatarajia kushukuriwa. Mungu anatarajia kushukuriwa hata kama ametenda kidogo au hajatenda kabisa kwenye maisha yako. Mungu anatarajia. God expects to be thanked. Mungu anatarajia kushukuriwa. Unajua, nilipokuwa nasoma ile Luka tuliyoisoma, yale maswali matatu yamenipa kuona kumbe Mungu alikuwa anatarajia nini.
Mungu alikuwa anatarajia nini? Hebu turudi kwenye ile Luka 17 yetu, ile mistari mingapi ile? Ehe, tupe ile uone yale maswali matatu yale. Kumbe Mungu huwa anatarajia. Ndio maana huyu jamaa aliporudi, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Kwa nini namuona wale wengine wako? Maanake yeye alitegemea akitenda hata kama ni kidogo, unarudi kufanyaje? Kumshukuru. Ndicho anachokitegemea na ndicho anachokitazamia na ndicho anachokipenda. Sasa hapa anashtushwa, amekutana na jamaa ambao wanatendewa, wanapiga kimya kimya. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie usipige kimya. Mwambie usipige kimya mpendwa. Ni taraja la moyo wa Mungu pale ambapo anakutendea utokeze. Unajua, kupitia ushuhuda wako wa shukrani kuna wengine wanainuliwa kiimani. Kupitia ushuhuda wako wa shukrani kuna wengine wanasema, ah, hivi kumbe Mungu huyu anafanya. Lakini unapokaa kimya anakosa utukufu, unapokaa kimya anakosa kusifiwa, alafu anajisikia vibaya. Jamani, amina. Kwa hiyo moyo wa Mungu, taraja la Mungu ni kuona anapotenda hata kama ni kidogo, tunamrudishia utukufu. Jamani, amina. Na kwa kupitia hivyo yeye mwenyewe anafanya zaidi. Sasa nisikilize. Kwa hiyo huwa usipomshukuru ni kama anajisikia vibaya, ni kama anashtuka, anaona mbona hii hali sio ya kawaida, mbona hawa watu siwaelewi? Ndio maana yale maswali Yesu alimuuliza yule Msamaria, alafu bahati mbaya kati ya 100 manake 10% tu ndo wanarudi kushukuru. Si walikuwa 10 akarudi mmoja, manake 90%, 90% huwa wanapiga kimya na wanakosa kifurushi kamili, kwa sababu tumeona yule mmoja aliporejea tu yeye hakuishia kutakaswa, akaokolewa. Jamani, amina, haleluya. Sasa sikiliza, nimesema Mungu akifanya kidogo wewe mshukuru, sawa sawa, eh? Asipofanya kabisa ufanyeje? Mshukuru. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu na nimekwambia asiposhukuriwa huwa anashangaa sana. Kwa sababu gani? Ule mtazamo wa kumshukuru Mungu hata kama amefanya kidogo. Yani unajua, unaona kitu uliomba, umeomba, umeomba siku 21, lakini unaona tu kama vidalili. Ule mtazamo wa kumshukuru Mungu hata kama amefanya kidogo unamfanya Mungu, huo mtazamo wa namna hiyo unamfanya Mungu afungue makubwa zaidi kwenye maisha yako. Huo mtazamo, huo mlengo, hiyo tabia ambayo wewe ukishaenda, hata kama Mungu ameonyesha dalili, ukitoka hapo shukrani. Hicho ndo kilichombeba Elia Mtishbi. Wakati Elia anaomba kwa habari ya kurejesha mvua kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, nadhani sura ya 18, wakati anaomba kurejesha mvua Elia, unajua amemtuma Gehazi mtumishi wake mara saba. Ile mara ya saba yule mtumishi amerudi akamwambiaje? Ninaona wingu kama nini? Ninaona wingu kama nini? Kama mkono. Kwani Elia aliendelea tena kuomba? Alishukuru, halafu akasema tayari mvua, na mvua ikanyesha. Kwa ile tabia ya kumshukuru Mungu hata kama ameanza kutenda, hata kama kuna dalili za kutenda, inasababisha mbingu zifungue milango mikubwa zaidi, mbingu ziongeze zaidi juu yako, maana zinaonyesha huyu mtu anaitambua kazi ya msalaba. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ile tabia ya kumshukuru Mungu hata kama hujapokea. Kwa mfano, mimi nimeomba hizi siku zote 21, halafu leo natokea na sadaka ya shukrani. Nashukuru nini? Naambia Mungu asante kwa sababu yote niliyoomba nimepokea, sijaona chochote. Ile tabia na ule uwezo wa kumshukuru Mungu hata kama sijapokea kile ambacho nimeombea, Inaonyesha kiwango kikubwa cha kumwamini Mungu na kumtumaini Mungu bila kuwa na hofu yoyote. Na hiyo inamfanya Mungu ajisikie vizuri sana. Ndio maana kwa sisi tuliookoka, shukrani ni kitu ambacho kinakuwa ni sehemu ya maisha yetu. Ni message ya kiroho, ni ujumbe wa kiroho, ni imani inayounganishwa na sadaka. Unajua shukrani ni imani fulani unaiunganisha na sadaka, ya kwamba Mungu, mimi ninaamini na ninajua takushukuru kwa sababu tayari ninaiona hatua mpya ya maisha yangu, ninaona majira mapya ya maisha yangu. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri mpaka hapo? Natamani ufike sehemu ambayo ukifanya shukrani, sio hapa tu na sio leo tu, uwe unaelewa unachokifanya, kwa sababu ni sehemu muhimu ya sadaka muhimu kwenye maisha ya mwamini, ni sehemu muhimu ya sadaka muhimu kwenye hatua zetu za kutembea na Bwana. Hata mimi kila hatua huwa nafanya sadaka ya shukrani, nikivuka na nimeitengeneza, na ndio maana nikasema hata hii nusu hatuvuki kimya kimya, lazima tufike sehemu tumwambie Bwana asante. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, nataka nikupeleke haraka. Peleke haraka. Jambo la tatu, tunasema kwamba tunapomshukuru Mungu tunamshukuru kwa kila jambo. Hiyo ni ya muhimu sana. Unapokuja kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa kila jambo. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Unajua, hebu tupatie kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:18. Hapa ni pa muhimu sana. Natafuta mtazamo wako wakati unakuja kumshukuru Mungu. Na uangalie, na nataka uangalie. Okay, hapo sawa. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Jamani, naomba tusome kwa sauti. 1, 2, 3, tusome. Pointi kubwa iko kwenye shukuruni. Kwa nini jamani? Kila jambo. Sasa hapa wewe shukuru kwa mabaya yaliyokutokea, usiache. Sawa sawa, eh? Alafu shukuru kwa mema yaliyokutokea. Kwa tunashukuru kwa mabaya na tunashukuru kwa nini? Kwa mema. Kwa nini tunashukuru kwa mabaya? Kwa sababu hata katika hayo mabaya bado mkono wa Bwana umekuvusha. Hata katika hayo magumu bado utetezi wa Mungu ulisimama. Kwa unapofika sehemu wewe ni mtu tu wa kushukuru. Unajua tunakuaga na shukrani zile sweet sweet, tamtamu eti. Jamani namshukuru Mungu, nimepata mtoto. Jamani namshukuru Mungu, nimepata ajira. Kuna mengine unapitia alafu unayazima kimya kimya. Muulize mwenzako, kwa nini yale uliyazima? Ehe, yale yaliyokuliza usiku kucha haukula. Yale yaliyokutishia amani, hayo ndo tunayataka. Unajua kama sio mkono wa Bwana si angekuangusha moja kwa moja. Lakini Bwana aliingia katikati pale akakuinua. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana Wathesalonike anasema shukuruni kwa kila jambo. Don't be selective when you are offering thanksgiving offering. Usiwe mchaguzi. Wewe simama. Ni kweli Bwana, Januari mpaka Juni mambo yangu hayajaenda vizuri. Na kushukuru kwa sababu sijaaibika wala sijateketea wala sijafilisika, lakini bado ninaamini hii Julai mpaka Disemba nitainuka tena, nitang'aa tena, nitainuka. Kwa hiyo unaposhukuru usiwe mchaguzi. Tuna mfano mzuri wa Yakobo, sorry, nani tena yule Job, who is Job? Ayubu. Tuna mfano mzuri wa Ayubu. Tuna mfano mzuri wa Ayubu. Ayubu alitupa somo zuri la shukrani. Unajua alisemaje? Mke wake akamwambia, ni Mungu gani wewe anakutesa, mkufuru ufe? Akasema, wewe mke wangu, tupate mema tu tusipate mabaya. Alafu Biblia inasema Ayubu mwishoni anasema, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Anamaliza. Hebu mgeukie mwenzako mwambie mpendwa, msemeshe tumwambie mpendwa, Leo mshukuru Bwana kwa yale magumu yaliyokuliza, yaliyosababisha ukafunga, ukalala sebuleni badala ya chumbani. Hayo ndo mshukuru Bwana leo. Mimi natarajia wakati wa sadaka ya shukrani kuna wengine watakuja machozi yanatoka. Kwa nini? Anakumbuka alivyobaki peke yake na Mungu, na Mungu hakumtoa mateka, akamvusha. Anakumbuka alivyofika sehemu ambayo hakuna namna nyingine, ni Yesu peke yake, na Yesu hakuishia mitini, akatokea akamvusha. Sema amina kama unanielewa hiyo lugha. Hivi mnanielewa hiyo lugha? Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, mchungaji, kama Mungu aishivyo amenivusha, akawa ananionyesha aka kakidole kadogo, anasema Mungu ameleta tu aka kakidole kadogo, akaniambia wewe usirudie tena. Sasa kuna watu wako hapa wanajijua vizuri, haka ka Mungu yani akamwambia wewe ukome, ukavuka, halafu unayapotezea. Jamani, amina. Hivi mnanielewa? Wengine tunajielewa, unaona hapa sipo. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, rafiki yangu, ananiambia yani, mchungaji, nilifanya kosa kazini, alafu polisi za kile kituo anachofanyia kazi ziko, walivyofika sema wamefanya lile kosa, wameenda wameleta yale makabrasha. Yani polisi zinasema ukifanya kosa hilo nini wanaita nini, yani ni unakuwa unapata dismiss, yani unaondolewa kazini kwa haraka, kwa haraka. Alafu yeye ameajiriwa pale, na haya mambo ya kupewa mikataba ya Kiingereza we ponda, muangalie jamani. Unajua hiyo ni afisa utumishi, ndio maana msema. Sasa mtu anafika pale anapewa, unajua ana vibe la ajira mpya, alafu anapewa makaratasi mengi, kwani huwa anasoma? Unajua anauliza pa kuweka saini wapi? Hasomi, anaanguka saini isiwe tabu. Sasa yeye akapewa, kasainishwa makaratasi ya kutosha, hakusoma. Siku ya siku amefanya kosa. Haya, anashangaa anaitwa human resources, yu nani ehe. Anasema jamani, kwani hili ni kosa? Aha, wanaleta makabrasha na mengine ana sahi yake na nini. Alitoka pale ameweka mikono kichwani. Lakini anasema nilifika usiku nikaambia Mungu, na maombi ya wapendwa wa Kibwana kwenye kono nayajua. Mungu unajua familia yangu. Yaani sikio ndo anakumbuka na familia yake ni ya Manase, ukoo wake ndo maskini kuliko yote Tanzania. Mungu unajua mama yangu anavyonitegemea. Unajua kanisani mimi mzee wa kanisa. Yaani kila vyeo akataja. Mungu jamani hasinzi. Kesho siku ya hukumu anaenda pale. Alifika pale, wamekaa wanasoma hukumu pale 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 pale. Nani kwenye NGO? Ni wazungu wale, yani wako sasa wamemaliza pale. Wakaambia lakini kwa sababu ya utendaji wako na namna ulivyoishi na sisi kwa hii miezi 4, tunakupa another chance. Aya. Hapo sio hichi kidole kimemvusha hicho. Jamani, amina. Sio kama mnanielewa. Ndio maana tunasema tushukuru kwa mema, tushukuru kwa nini? Mabaya. Katikati ya yale mabaya Yesu alikuwa na sisi. Katikati ya yale mabaya, la sivyo kama asingekuwa na sisi tusingekuwa hapa. I tell you, usingekuwa hapo. Hata yale mabaya yanayoendelea na wewe sasa hivi, we mshukuru Bwana, ataingilia katikati, yatabadilika, yatakaa sawa sawa. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana Wathesalonike anasema shukuruni Bwana kwa kila jambo, kwenye maeneo yote, both side. We just thank God. Mwambie Bwana. Kuna mama mmoja kule Mbeya. Yeye ameolewa, aliolewa, akazaa watoto watatu. Halafu baadaye mume wake akafariki. Mume wake alipofariki, yule mama akaamua, yani unajua ameishi kwenye kifungo cha huzuni, kwenye roho ya huzuni kwa miaka ya kutosha. Yani kila akirudi nyumbani ni kulia, miaka ya kutosha, miaka ya kutosha, miaka ya kutosha. Siku moja na Mungu si alimhurumia, akatuma mtu akamwambia, nenda kwa yule mama, nenda pale mwambie akatoe sadaka ya shukrani, akashukuru na asimame mbele ya kanisa awaambie watu, jamani, nashukuru kwa sababu ya mume wangu amechukuliwa na Mungu. Kaambiwa hivyo hivyo.
It was very hard, ngumu, ngumu sana. Lakini akagoma yule mama mara ya kwanza, akasema nashukuru vitu gani hivyo? Ameendelea tena mwaka ulipopita, akatumwa mtumishi mwingine tena, akaenda akamwambia ile ile ujumbe ule ule, akamwambia chukua sadaka, kashukuru. Yule mama akatii. Siku akaenda, haikuwa rahisi. Lakini alipofika pale amesimama, akaanza kushukuru, akaeleza kanisa lote, watu wakalia. Mchungaji akaamka akaenda pale, wakamuombea. Unajua alipomuombea, wakati wanamuombea alisikia kama kitu kinatoka kwenye moyo wake. Alafu baada ya hapo akasahau yote, moyo ukachangamka. Ghafla akapata fursa ya kwenda kusoma chuo kikuu. Alikuwa mwajiri wa serikali. Mimi nimekutana naye chuo kikuu miaka hiyo. Akapata nafasi ya kwenda kusoma chuo kikuu, na baada ya hapo milango mingine yote ikafunguka, na promotion na utumishi mkubwa, na sasa hivi anahubiri kuliko kawaida. Jamani, amina. Kwa hiyo tunapofika sehemu, nguvu ya sadaka ya shukrani sio kitu kidogo na sio tendo la kawaida. Sema amina kama unanielewa. Jamani, amina. Kwa hiyo mwambie mwenzako tunashukuru kwa yote. Hata kama ulipigwa kibuti, we shukuru tu. Hata kama ulidhulumiwa hela, shukuru. Hata kama biashara yako walikutapeli, shukuru. Unajua kama wasingekutapeli ingekuwaje? Bwana asifiwe. Waliotapeliwa mpo? Lazima mshukuru. Labda hiyo biashara pia ingekusababisha usifunge hizi 21 zilizopita. Kawa busy tu, biashara yangu, biashara yangu, ngoja iende kwanza tumalizane na Mungu. Bwana asifiwe. Alafu naongea kama utani lakini unaelewa. Ngoja nikupe ushuhuda. Kulikuwa na mchungaji mmoja kwenye kijiji fulani. Yeye ndiye alikuwa mchungaji wa kijiji. Unaelewa kuwa mchungaji wa kijiji sio rahisi, eh? Mchungaji wa kijiji. Kwa hiyo misiba yote iliyokuwa ikitokea kijijini pale, yeye ndo alikuwa anaitwa kwenda kuzika misiba yote. Sasa yule mchungaji alikuwa ameiva kwenye hili somo la shukurani, na hasa hicho kitabu cha Wathesalonike kinachotuambia tushukuru kwa kila jambo, maana ni mapenzi, maana yake nyuma yake yuko nani? Mungu kwa kila jambo. Sasa yeye ni mchungaji wa kijiji, anaenda kuzika misiba yote. Alipokuwa akifika kwenye kila msiba, kabla hajazika, anapoanza mahubiri yake anawaambia, jamani, wanakijiji wenzangu, tumshukuru Mungu kwa ajili ya huyu ndugu yetu kufa. Kama asingekufa hatujui nini kingetokea. Kwa alikuwa anasema hiyo sentensi kila msiba, jamani, tumshukuru Mungu kwa ajili ya huyu ndugu yetu kufa. Kama asingekufa hatujui nini kingetokea. Kumbe ile sentensi watu wanakasirika. Alielewa vizuri, eh? Watu msiba wa kwanza, msiba wa pili, msiba wa tatu, wakasema huyu mchungaji ndo atakuwa anaua watu wetu huyu. Hivi kwa nini yeye kila msiba anafurahi tu? Kila msiba yeye anashukuru tu. Wameenda tena kwenye msiba mwingine, jamani, tumshukuru Mungu. Tena amechachamaa, jasho linamtoka. Wapendwa wanakijiji wenzangu, tumshukuru Mungu kwa ajili ya mama fulani kufa. Watu wakavurugwa. Kijiji kizima kamchukia. Kilivyomchukia wakasema huyu ndiye anayeua watu. Kwa hiyo akasemaje sasa adhabu yake tunaua familia yake yote. Akaweka hiyo plotting. Mchungaji wa watu hajui, anaomba, anaendelea na maombi, anaendelea na maombi, anaendelea na maombi. Unaona? Sasa siku ya siku akasema tunaua familia yake yote ili ajue aache kuua watoto wa watu na wake za watu. Wakamwalika mchungaji. Na sisi wachungaji tunavyopenda mitoko. Akamwambia mchungaji, leo njoo na familia yako yote jioni kwa mama fulani, tumekuandalia chakula cha usiku. Wewe mchungaji akamwambia mama mchungaji na watoto tunakwenda. Wamepika kile chakula, wamejaza sumu. Lengo ile familia yote ndio, kwa sababu yeye ndio ameua watu pale kijijini. Mchungaji amejiandaa, imefika jioni, anataka kuondoka na familia yake ile.
Ghafla mtoto wake mmoja mdogo akaugua. Ghafla mtoto akaugua pale pale, mtoto amezidiwa, wanang'ang'ana, jamani nini na nini, mtoto akafa, mtoto wa mchungaji. Alipokufa, obvious safari ya kwenda kwenye ile mwaliko ikaisha. Mchungaji akachanganyikiwa sana, mtoto amekufa ndani ya dakika 5-10 ameshakufa. Haya, kesho mazishi. Wanakijiji wakakusanyika tena kwa mchungaji, na yeye ndo mchungaji pekee wa kijiji, kwa inabidi yeye ndo azike. Wakiwa wamefika pale, mchungaji tena akasimama akaambia, wanakijiji wenzangu, sikilizeni, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtoto kufa. Kama huyu mtoto asingekufa, hatujui ambacho kingetokea. Hivyo unanielewa? Hivyo unanielewa? Kama huyu mtoto asingekufa, hatujui ambacho kingefanyaje. Ndo watu wakashtuka. Kwa lugha nyingine, Mungu aliona ni heri huyu mmoja atoke, nizuie hii familia yote, kuliko hii familia yote iende iteketee. Hivi jamani, mnanielewa vizuri hapo? Sasa kwa watu wasiojua utendaji wa Mungu, kuna vitu vinaweza vikatokea kwako ukakasirika. Kumbe Mungu ameepusha 99%, ameacha tu 1% ndo umeiona. Hivi unanielewa? Halafu bado kwa kutokuwa na ufahamu unaanza kulalamika, Mungu simuelewi, Mungu simuelewi. Kumbe hapo ndo ungeenda ukashukuru tena ukatoa sadaka ukasema asante Mungu, asante Mungu, kwa sababu nyuma ya hili wewe upo, nyuma ya hili wewe unahusika. Maadamu mimi ni mtakatifu, maadamu natembea na wewe, hakuna kitakachonipata kwa bahati mbaya. Vyote unaviratibu na una uwezo wa kuvizuia. Kama umeruhusu hili limekuja, uko nyuma yake. Mnanielewa? Hivi inaeleweka hapo? Hapo nataka ufike sehemu ambayo huwezi kuchagua cha kushukuru. Unajiachia wakati wa shukrani. Mengine ameyapoza Mungu, mengine amekuepusha Mungu, lakini kwa kibinadamu utanung'unika, kibinadamu utalalamika, kibinadamu utaona kama unaonewa. Lakini ngoja nikwambie, Mungu anakuvusha. Jamani amina, jamani amina. Kuna binti mmoja wakati kule nikiwa Dar es Salaam, amemng'ang'ania baba mmoja, sio ni baba hivi, huwa ni wa baba au ni wa kaka? Ni wa kaka eh? Amemng'ang'ania huyo kaka. Unajua nilishauri mpaka nikachoka. Nikamwambia sikiliza, haya mambo hayalazimishwi. Sawa sawa? Haya mambo yafanye nini? Hayalazimishwi. Haya mambo yanakuja yenyewe. Kwani Biblia inasemaje? Baraka za Mungu hazina nini? Hazina majuto. Hachanganyi na majuto ndani yake. Vya Mungu sisi tuliovizoea vya Mungu vinakujaga straight, automatically, havinaga shida. Niambie hapa, acha. Unajua sometimes sisi tunapowashauri wao wanaona tunaonea wivu, wanaona wameramba shavu, alafu mchungaji anaona kama. Nilishauri mara tatu nikamwacha. Na yeye mwenyewe alipogundua msimamo wangu ni mkali, akakata mawasiliano na mimi, hakunishirikisha tena mpaka siku ambapo aliona show live ndo alirudi tena kwangu. Maana siku hiyo baada ya kukata mawasiliano mimi ameendelea yule mkaka. Unajua siku hiyo anampigia simu saa moja moja jioni. Wakati anampigia simu yule mkaka, ghafla ile simu ikapokelewa na mdada. Simu ya mkaka saa moja tu imepokelewa mdada. Yule mdada akasema, unajua nimekuvumilia sana, nimekuvumilia sana, naziona meseji zako kila siku, unamtafuta nini mme wangu? Anasema, naziona meseji zako kila siku, leo nimesema hapana. Akapakiliwa kifurushi cha matusi. Unaelewa kifurushi cha matusi? Yaani kuna watu wana bando la matusi, wameunga unlimited bando, linatafuta tu wahusika ujae kwenye mfumo, ujae. Alibeba kifurushi cha matusi ya kutosha. Baada ya hapo akikata simu inapigwa, pokea simu, pokea, bado haamini, haamini, moyo kama unataka kuchomoka, haamini, moyo kama unataka kuchomoka, haamini. Kifurushi cha matusi kilivyoisha, break ya kwanza kwa mchungaji.
Anakuja, anafika pale, anaanguka eti ananishika miguu. Wewe unanishika miguu mimi, unanisujudia mimi? Hey, baba, nisamee. Nikusamee nini? Umenitenda dhambi gani mimi? Sikukusikiliza, sikukusikiliza. Haya. Jamani, mambo yasipokwenda sawa, mshukuru Mungu. Mambo yakienda kinyume na taraja, mshukuru nani? Mungu. I tell you, kuna mengi nyuma ya pazia. Wale waliotembea na nguvu ya shukrani watanielewa. Huwa hatung'ang'anii, huwa hatung'ang'anii. Na kuna wakati Mungu anapiga, anaepusha, kwa sababu anajua uking'ang'ania sana unazama. Sema amina kama unanielewa. Jamani, amina. Wow. Point ya nne. Point ya nne. Point ya nne ni ya msingi sana. Muda sio mrefu tu tutamaliza. Leo tutakwenda kumshukuru Bwana. Utaandaa sadaka yako nzuri na itakusaidia wewe. Itatusaidia tunapokwenda kumshukuru Mungu. Kabla ya kutoa sadaka ya shukrani, unahitaji kutengeneza moyo wa shukrani kwanza. Kabla ya kutoa sadaka ya shukrani, au anasema jenga au tengeneza moyo wa shukrani kwanza. Ni muhimu sana hili nalo kalielewa. Jamani, wewe usije hapa kwamba kwa sababu tumetangaziwa naenda. Shukrani ni moyo kabla ya fedha. Mnanielewa vizuri hapo eh? Shukrani ni nini? Moyo kabla ya fedha utakayoitoa au kitu utakachotoa. Shukrani ni moyo. Na ndio maana mtu yeyote atakayekupa kitu usipomshukuru, utasikia anasemaje? Huyu naye hana moyo wa nini? Kumbe kuna moyo wa shukrani na moyo usio na nini? Shukrani. Sasa mimi hapa msisitizo hapa huko hivi, kabla ya kutoa ile sadaka, muombe Mungu akutengenezee moyo wa nini? Wa shukrani. Kuwa na moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani una tabia zifuatazo. Ngoja niziseme kwa haraka haraka, ziandike kabisa afu utajichunguza. Moyo wa shukrani, tabia yake ya kwanza au sifa yake ya kwanza, sifa yake ya kwanza wenyewe ni moyo wa shukrani siku zote haukosi sababu ya kushukuru. Haukosi sababu ya kushukuru. Hiyo ni sifa ya kwanza ya moyo wa shukrani. Haukosi sababu ya kushukuru. I tell you, mtu yeyote mwenye moyo wa shukrani, jamani, atatafutiza hata sababu ya kushukuru tu. Atatafutiza tu sababu. Yaani unaweza ukaenda sasa unatembea ukamsalimia. Kama moyo wake ni wa shukrani, utaona tu jamani, asante na mimi umenisalimia leo. Yaani haukosi sababu ya kufanyaje? Ya kushukuru. Wewe kama uko kwenye ibada hii halafu unajiona huna sababu ya kumshukuru Mungu, hatukulaumu, umekosa moyo wa nini? Wa shukrani. Ndio uliokosekana kwako. Na muombe Mungu akusaidie. Moyo wa shukrani siku zote huwa wenyewe, kila dakika kuna sababu ya kushukuru, hasa kwa Mungu. Wa asubuhi kwenye ibada ya kwanza nikawaambia hivi, unajua tuna sababu zaidi ya 1000 za kumshukuru Mungu. Sawa sawa eh? Nikawaambia tu hizo nywele ulizonazo, hebu angalia mwenzako, mwambie hichi kipilipili ulichonacho. Mwambie hichi kipilipili, achana na hizo wigi alizoweka, mwambie kile kipilipili OG. Kile OG kabisa alichonacho. Hiyo tu ni sababu ya kumshukuru nani? Mungu. Angalia nywele za wazungu, samani wazungu mlioko hapa. Angalia nywele za wazungu. Ni manyoya ya kuku, sio manyoya ya kuku. Ni nini? Sio, yaani uelewi formula yake ilivyo. Wakipika kwenye eneo la upepo ndo utawahurumia. Dakika 0 lazima arekebishe dakika 0. Lakini wewe cha kwako iko panda boda boda, akimbia spidi 120, kimesimama yani wala hakiumbi. Jamani, amina. Unajua haya mambo ni madogo, hausumbuki. Kimetulia pale na ndo kinabarizi, yani kinafurahia ule upepo wa pwani. Sasa mweke pale mzungu au muhindi, utamhurumia. Hiyo tu ni sababu ya kumshukuru Bwana. Jamani, amina.
Nikawa naongelea rangi tulionayo. Hebu mwambie mwenzako black beauty. Mwambie black beauty. Angalia hiyo rangi yenyewe hiyo. Hiyo rangi hiyo ni OG. Sema tu kuna wamama fulani wananiboa, wanakoboa koboa. Hiyo black beauty. Hiyo hapo imetengenezwa na kitu kinaitwa melanin. Mwambie mwenzako melanin. Melanin pigment ndio zinazohusika kuzalisha hiyo rangi nyeusi kwenye ngozi yako. Na hiyo sasa ukiangalia Mungu ametupa hiyo. Kwa nini? Kwa sababu alijua hawa jamaa wanaishi kwenye ukanda wa kiekwatorio, equator. Hapa sifa ya watu wanaoishi kwenye equator, hapa kuna overhead sunlight, kuna jua ambalo linapiga moja kwa moja na ni kali, na mionzi yake inatufikia mbashara bila chenga. Wote sisi hizi nchi za tuko hapa hapa katikati. Na ndio maana nilikuwa nawachekesha asubuhi nikaambia ukiendelea ukasogea kule Uganda sawa sawa, eh? So unaiona hiyo melanin inazidi kukolea, si ndio hivyo? Pale Uganda ndo kuna kituo kabisa. Mimi nilienda pale nikavuka pale wanaita nini Mtukura, mpaka ule wa Mtukura nikavuka mpaka nikaenda kule Uganda. Kuna kituo wameweka na nembo pale kwamba hapa sasa ndo senta ya dunia. Watu wanaenda kutembelea pale. Pale ndo miali ya jua inapiga cha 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 cha. Angalia melanin ilivyokolea kwa wale jamaa zetu kule. So unaiona? Hajakosea, hajakosea. Yaani Mungu panda kule Sudani ndo kwenyewe sasa. Sasa haya yote anatusaidia ili tusipate kansa ya ngozi. Hivi mnamuona huyu Mungu alivyo ajabu jamani? Sema watoto hapana. Ndio maana wazungu akija huku si unaona ngozi yake titi dakika mbili vidonda kwenye ngozi, si ndio hivyo? Kansa ya ngozi. Au wale wenye ulemavu wa ngozi, wale albinism, wamekosa hiyo melanin, hiyo ya kutengeneza rangi nyeusi, ndicho walichokosa kwenye ngozi yao wale. Na ndio maana unaona akitembea kwenye jua tu anaungua. Lakini wewe mwenzangu, kaa na nyanya zako pale Jamhuri masaa 12 unafukuza inzi tu sha sha, hakuna kansa. Hebu mpe Bwana utukufu. Ndio maana mimi nasema ziko sababu zaidi ya 1000 za kumwambia Bwana asante. Ziko. Ukiona huoni, maana yake umekosa moyo wa shukrani. Umekosa. I tell you, umekosa. Mimi nikianza kuchambua tu, tunaita body morphology, yani mwili wako ulivyo, ni shukrani tosha. Ndio maana Zaburi ikasemaje? Namshukuru Mungu kwa kuwa ameniumba kwa jinsi ya nini? La ajabu na ya kutisha. Ajabu na ya kutisha. Hatulinganishi na chochote. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo moyo wa shukrani, sifa yake ya kwanza nimesemaje jamani? Haukosi sababu, si ndio hivyo eh? Lakini sifa ya pili ya mtu mwenye moyo wa shukrani, moyo wa shukrani haukosi kitu cha kumpa Mungu wakati wa shukrani. Haukosi. Tunavyo vingi, tunavyo vingi. Mtu yeyote mwenye moyo wa shukrani hakosi kitu cha kumpa Mungu, hakosi. Atabeba kuku. Kwa hiyo shukrani sio tu lazima fedha. Utamsikia mtu anasema mimi nasubiria kupata hela. Si umetendewa? Kama umetendewa, wewe beba chochote kilichopo, leta kwa Bwana, mtukuze Bwana. Haukosi chochote cha kumpa Bwana. Tusiishi kwa kukariri. Niliona ile message ya Mama Seko kwenye group, anaambia watu, wewe funga mbuzi, funga ng'ombe, beba kuku, beba mayai, beba mtandio, beba kaka, chochote. Ile ni lugha jamani, amina. Ile ni lugha kwamba hapana, umefanya na kuja mbele zako na kushukuru. Sasa hizo ni sifa za umuhimu. Nikasema omba Mungu akupe moyo wa nini? Wa shukrani. Lakini pia moyo wa shukrani, sifa yake ya tatu, huwa una tabia ya kuona mema zaidi ya mabaya. Kuona mema zaidi ya mabaya. Ukimwona mtu siku zote yeye muda wote analalamika tu, haoni jema, haoni utendaji wa Mungu. Unasikia mimi Mungu simuelewi. Huyo amekosa moyo wa shukurani. Amesahau tu hata hiyo pumzi anayovuta ikikamatwa tu na kitu ambacho hakionekani anakufa. Unajua kinachozuiaga pumzi isiingie hakijulikani.
Kuna utafiti mmoja madaktari walifanya, eti wakapambana waone ni nini kinatoka ndani ya mtu ndo anakufa. Maana wanapambana kwa sababu mtu aliyekufa, wale madaktari wakimfanyia kitu kinaitwa postmortem, uchunguzi, wakimpasua moyo upo, figo zipo, kila ogani iko kule ndani, nini kimeondoka akafa? Kwa hiyo wakasema huyu sasa, wakatafuta na nadhani yule marehemu walimmarehemisha yule, maana nilikuwa naisoma nikacheka sana. Kwa hiyo mitandao ukiingia utaona walimwaisha mtu wa watu, labda angefufuka. Eti wakaingia wakaangalia mtu ambaye sasa anaelekea katika harakati za kufa kabisa. Wametengeneza riboksi la vioo vipana sana, halina nafasi yoyote ile. Kwa hiyo walimchukua haraka haraka, bado hajafa, anang'ang'ana, nawaona wanakuja, sio nini, anaongeaongea. Wakamweka kwenye ile box, alivyomuingiza kule, wakalisiri kwa haraka. Lengo lao kile kinachotoka kibaki mule, wakimulike wakiona. Wanasayansi nyie, mwambie mwenzako, wewe bwana sayansi, wewe mchokoze Mungu, tunachokitafuta utakipata. Sasa cha kushangaza, wamemweka mule, dakika moja kuisha ametulia. Wameleta mavimulimuli yao yote, mulika mulika, weka maandini, microscope ya high magnification, kila kitu, hamna kitu, hawaoni chochote. Sasa baadaye wamebaki hawaelewi, lakini sisi tuliokoka tunaelewa. Juu yetu uko mkono wa Bwana ambao hao wasioamini hawauoni, lakini sisi tulioamini tunauona. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa shukrani, moyo wa shukrani. Sasa kwa haraka haraka naomba nikupe umuhimu wa kumshukuru Mungu. Haya nitayataja tu, alafu tunaenda kuomba. Umuhimu wa kumshukuru Mungu. Tunapokuja kushukuru, kwa nini tumshukuru Mungu? Kwa nini wewe unamshukuru Mungu? Kwa nini umshukuru Mungu? Haya ni ya msingi ukaelewa. Sababu ya kwanza kwamba shukrani, sadaka ya shukrani ina nguvu. Sadaka ya shukrani ina nguvu ya kubadilisha majira usiyoyataka. Ina nguvu. Ni lugha fulani ya kiroho, nashindwa kueleza vizuri. Ni lugha fulani ya kiroho ambayo inaweza ikabadilisha majira usiyotaka na kufungua majira unayotaka. Inabadilisha tu upepo. Unajua kuna vitu vingine huwa natumia lugha nzuri, kuna vitu vingine unapambana navyo, huvitaki, unaona umeomba, umeomba, umeomba. Mimi naamua nachukua sadaka ya shukrani na kwenda pale. Ni lugha ya imani, ni lugha ya imani, ni ukiri wa imani ambao umeunganishwa na sadaka. Nafika pale nasema, Mungu nakushukuru kwa sababu jambo hili limeisha. Natoa sadaka ya nini? Ya shukrani. Unajua hapo wewe umefunga mjadala. Hivi ulishawahi kwenda mahakamani ukaona jaji amechukua kale ka kirungu, amepiga ka kengere kengere, akipiga ile kengere maana yake case closed, kesi imefanyaje? Imefungwa. Hata kama ulikuwa na hoja husikilizwi tena, ndio tumemaliza. Unanyosha mheshimiwa ndo tumemaliza. Samahani nilikuwa, ndo tumemaliza. Hivyo mnaelewa hiyo lugha? Sadaka shukrani ina hiyo tabia. Ninapokuja kushukuru, nimeona huu mjadala umeendelea sana, haya mapigano yameendelea sana, huu msimu umeendelea sana. Sasa nafanyaje? Kwa imani naenda kushukuru na kutangaza ya kwamba msimu wa mabaya umefungwa. Nimemaliza, nimeihamishia kesi kwa Mungu. Na aliyepokea sadaka sio mwanadamu, ni nani? Mungu. Aliyepokea ile sadaka anawajibika kuachilia nguvu za kufunga huo msimu. Umenielewa vizuri hapa eh? Kwa hiyo wewe unapokuja pia kutoa sadaka ya shukrani, uwe na hiyo lugha ndani ya moyo wako. Leo kwa sababu tuko wengi, hatutakupa nafasi ya maiki kwa sababu tuko wengi, lakini unakuja na hiyo lugha ndani ya moyo wako, ambia Mungu, hiki ninachoenda kutolea sitoi tu kwa sababu hiyo. Haya mambo yameendelea, Hizi kelele zimeendelea mno, hizi vurugu ofisini zimeendelea mno, hizi vurugu kwenye ndoa zimeendelea mno, hizi hasara hapana, hii si nini, ugumba, si utasa, whatever. Kwa hiyo kuna mambo ambayo password yake iko kwenye kumshukuru Bwana. Mmemwona yule mkoma, si walitakaswa wote? Aliporudi kushukuru akapata nini? Wokovu. Password iko pale. Sasa ni lazima hivi vitu huwe unavielewa. Jamani, amina. Mmenielewa vizuri eh? Namba pili, sadaka ya shukrani inaonyesha kiwango cha utegemezi wa moyo wako kwa Mungu. Sadaka ya shukrani pia, unapotoa sadaka ya shukrani, lugha ya kiroho inaonyesha kiwango cha utegemezi wa moyo wako kwa Mungu. My heart depends on God. Ninamtegemea kwa kiwango gani? Ndio maana hata kama mambo hayajakaa vizuri, hata kama haya mambo hayafurahishi, mimi namshukuru. Manake bado namwamini, bado namtegemea, bado naamini kabisa atafanya na zaidi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Atafanya zaidi ya kufanya. Inaonyesha kiwango cha utegemezi wako, moyo wako unavyomtegemea Mungu. Lakini namba tatu, sadaka ya shukrani inaonyesha kiwango cha uelewa, kiwango cha uelewa wa nguvu iliyoko nyuma ya mafanikio yako, kiwango cha uelewa ulionao juu ya nguvu iliyo nyuma ya mafanikio yako, juu ya nguvu iliyoko nyuma ya mafanikio yako. Inafunua ile sadaka ya shukrani, inafunua kwa kiwango gani unaelewa kwamba haufanikiwi kwa nguvu zako, kwa kiwango gani unaelewa kwamba hautendi kwa nguvu zako, kwa kiwango gani unaelewa ya kwamba Mungu ndiye yuko nyuma ya mafanikio yako. Hiyo ni sadaka ya shukrani, inaachilia hayo yote, inaachilia yote. Mimi napoenda kumshukuru Mungu kwa aliyotenda, kwa lugha nyingine namwambia Mungu, nimeelewa wewe ndiye umetenda, wewe ndiye umetenda. Yaani ile ni lugha namwambia wewe ndiye umetenda. Ungekuwa hujatenda wewe, ningemshukuru aliyetenda, lakini kwa sababu umetenda wewe, ndio maana mimi nimekuja na kushukuru. Nguvu iliyoko nyuma ya mafanikio yako. Lakini pia sambamba na hilo, namba 4, unapomshukuru Mungu unaonyesha kutambua, unaonyesha kutambua utendaji wa Mungu kwenye maisha yako. Unaonyesha kutambua utendaji wa Mungu kwenye maisha yako. Usikae kimya, onyesha, hata kama ni kidogo, onyesha Mungu natambua. Jamani, hivi ninavyoviongea hapa, kutambua tu kunavuta vingi zaidi. Kutambua, naelewa nguvu inayotenda, lakini naelewa utendaji katikati ya magumu bado unatenda. Yusufu alipitia magumu akiwa shimoni, akiwa amekataliwa na ndugu zake, lakini Mungu alikuwepo katika yale magumu. Hata wewe magumu unayoyapitia, Mungu yupo, hajanyamaza. Sasa unapokuja kumshukuru, unaonesha huyu mtu anatambua kwamba nyuma ya haya magumu, nyuma ya haya mabaya, Mungu yupo. Sema amina kama unanielewa. Na mwisho kabisa, sadaka ya shukrani inaonyesha tarajio lako la kupokea zaidi kutoka kwa Mungu. Inaonyesha tarajio lako la kupokea zaidi kutoka kwa Mungu. Wale wote ambao wanataka kupokea zaidi kutoka kwa Mungu huwa wanashukuru kwa vile vidogo ambavyo Mungu amewapa. Inaonyesha tarajio lako kwamba Mungu umefanya hivi, nimekushukuru. Ninarudi tena, umefanya hivi, ninakushukuru, na natarajia utafanya na kufanya na kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu umeisha, sitaki kuchosha sana. Naamini umepata upana kidogo juu ya fundisho la kushukuru, sadaka ya shukrani, si ndio hivyo eh? Tukipata neema tutaendelea. Nina lile somo nililikatisha kwa sababu ya maombi haya lililokuwa linazungumza utoaji wa sadaka mbalimbali unavyofunua moyo wako. Hii ni sehemu yake mojawapo. Bado nitapitia sadaka zote Kwa sababu nilikwambia kila sadaka haina mbadala wa sadaka nyingine, na kila sadaka imebeba kifurushi chake. Sasa kwa Mkristo mzuri ni yule ambaye anazijua hizi sadaka, fungu la kumi za umisheni, sio sadaka za uinjilisti, kila sadaka ina kifurushi chake. Na ndio maana wewe usichoke kama leo utaambiwa tuna sadaka hii, kesho utaambiwa sadaka hii. Elewa tu kila sadaka ina maana yake. Jamani, amina. Leo tuna kazi moja ya kumwomba Mungu atujalie moyo wa shukrani. Alafu baada ya hapo tutaendelea na taratibu nyingine kadri wazee wa kanisa watakavyotuongoza. Lakini pia unapokuwa umekaa hapo, andaa sadaka yako nzuri utaandaa sadaka yako nzuri ya kumshukuru Mungu. Na waligawa bahasha zile nyeupe, baadaye watawapa bahasha kama ukichukua. Jisikie kuongea hii lugha ya kiroho ambayo tunaiongea hapa siku ya leo, tunapohitimisha nusu ya kwanza ya mwaka na kuikamata nusu ya pili ya mwaka, tunamwamini Bwana kwa kutuvusha tena. Naomba usimame sasa, naomba usimame. Tuna ombi moja. Kabla ya kutoa sadaka, mwambie Mungu akupe moyo wa shukrani. Shukrani ni moyo kabla ya sadaka. Mungu akupe moyo wa shukrani, moyo unayoona mema, moyo unaoona mazuri, moyo ambao haununguniki hata unapopita kwenye mabaya, moyo ambao haukati tamaa wala hauoni mabaya ya kimungu. Nyosha mkono wako. Hebu sema maneno haya na mimi. Sema, Ee Yesu, nakuja kwako, ninaomba tena leo, nijalie moyo wa shukrani, moyo unayoona utendaji, moyo unaoona kupiganiwa na wewe hata katikati ya magumu, katika jina la Yesu. Kila dalili ya manunguniko, ya kukata tamaa ndani ya moyo wangu, iachie kwa damu ya Yesu, iachie kwa jina la Yesu. Ninakuamini Yesu kwa siku ya leo ambayo nitakushukuru na nitaendelea kushukuru. Ninakiri kuhama kutoka msimu wa kawaida kwenda kwenye msimu wa utendaji wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Naomba uketi sasa. Karibu mzee wa kanisa.